Kwa hiyo nakuja kutoa wito kwa wananchi wa Simanjiro kupitia kwenu, tuhakikishe wapiga kura wote wanatoka kwenda kupiga kura na wasisahau na wakumbuke kumpigia Daktari Samia Suluhu Hassan. Tukamilishe safu. Mafiga mangapi? Matatu. Alafu tukimaliza tunawatuma kusikiliza ilani. Ilani ninayo hapa na mimi nilishiriki kuiandika. Hii ilani katika siku zinazokuja tunataka kusimamia uchumi wa watu wa Tanzania, wananchi wa Tanzania. Kama ni wafugaji, tunataka kuwasaidia wafugaji ili ufugaji wao walipe. Kama ni wakulima, tunataka kusaidia wakulima, tuwape zana, tuweke mifereji ya umwagiliaji maji, walime, waondokane na umaskini. Kama ni wavuvi, tutawapa vifaa vya kuvua. Na tunataka kuanzisha viwanda katika kila mtaa kulingana na malighafi inayopatikana. Hapa Simanjiro malighafi yake mifugo. Kwa hiyo ukitaka kuanzisha viwanda utaanzisha vya nyama au utaanzisha vya ngozi. Kila wilaya itakuwa na viwanda vyao vinavyotokana na mazao yanayofanya nini? Yanayozalishwa pale. Hivi ndivyo ilani inavyosema. Kwa sasa shabaha yetu ni kuleta maendeleo kwa wote. Hivi hapa Simanjiro na vijiji vyenu vinakaa kimoja mpaka kilomita 70 kutoka kijiji. Nani alijua umeme utatembea mpaka ufike kila kijiji? Hivi umefika au hujafika? Imebaki labda vitongoji tu. Lakini vijiji vyote vya Tanzania vina nini? Vina umeme. Na tunataka kujenga vitu hivi, kukuza uchumi, lakini shabaha kubwa ni kusaidia uchumi wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ndugu zangu, ninataka niyaseme hayo, lakini kubwa kuliko yote ni kwamba lazima tushinde uchaguzi. Nataka kupeleka ujumbe wa dunia kwamba sisi tumetokana na chama ambacho kinaamini katika usawa wa binadamu.